Amekuwa bora wapi kimbinu na udhaifu?
Ubora wapi na udhaifu wake? Ni kwa sababu tunajaribu kuwaelezea wakulungwa watuelewe, lakini much better tungekuwa na screen, ingekuwa much better kuonyesha kwamba umeona hiki, umeona hapa, umeona hiki na kile, sio?
Ah, okay.
Lakini sio mbaya. Moja kati ya weakness ya Simba Sports Club ni kwenye kuanzisha mashambulizi.
Kuanzisha mashambulizi.
Kwenye kuanzisha mashambulizi kuna udhaifu mkubwa sana wa Simba Sports.
Wa Simba.
Kama kuna timu zinafuatilia. Unajua Simba wana nyuma pale, sawa? Kuna Shomari Kapombe, alafu kuna Che Fondoh Malone, alafu kuna Hamza, alafu kuna nani?
Malone, Abdulrazak,
Kuna
Shemu Karabu.
Mohamed Hussein.
so Karabu, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Amesema pembeni.
Mohamed Hussein. Umeona watu wanne? Hawa watu wanne wakati Simba wanashambulia. Wakati Simba wanashambulia.
Inashambulia.
Kwenye utaratibu wa Fadlu Davids, Zimbwe anaondoka eneo lake, ana join kwenye eneo la midfield. Sio, unanielewa? Shomari Kapombe anaondoka kwenye eneo lake, ana join kwenye eneo la winga.
Midfield la winga.
Umeelewa? Hapa nyuma wanabaki watu wawili.
Wawili.
Hawa watu wawili wanaobaki hawasimami hapa. Huyu Hamza anakwenda eneo la Shomari, alafu Che Fondoh Malone anakuja eneo la nani?
La Shomari Kapombe anaenda kwa Mohamed. Sasa katikati hapo.
Tulia sana, ndo nakuambia udhaifu wao. Ndo nakuelekeza sasa udhaifu wa Simba. Umeona? Sasa huyu anakuja huku, huyu anakuja huku. Umeelewa? Hapa katikati hapa itategemea watakuwa na Donald Ngoma, watakuwa na Fabrice Ngoma, watakuwa na Yusuf Kagoma, au watacheza Okejepha, au watacheza yeyote. Sasa katika hawa wanaocheza kuna mmoja yeye kazi yake anakuwa ni kulink. Kati ya hawa watu watatu atakuwa kazi yake ni kulinki. Na analinki vipi? Kulinki kwake anahakikisha mmoja kati ya hawa mabeki wa pembeni ameondoka kwenye eneo lake. Kama ni Zimbwe atakapokuja katikati, ule mpira lazima umfikie. Kama usipomfikia, amuonyeshe eneo ambalo litakuwa ni salama la Zimbwe kuachia mpira, alafu yeye aondoke kwenye lile eneo. Unaelewa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye eneo la center back la Simba Sports wanabaki watu wawili, alafu wanabaki na mtu mmoja ambaye act kama center back. Unaelewa?
Sawa. Hapo Rashid nimekuelewa vizuri katika hiyo formula ambayo unakwenda nayo.
Huyo
Nataka nimchokoze kidogo Mwamnyanyi hapa. Alafu tunakuja tuendelee na hiyo ya kwa Mwamnyanyi. Rashid amezungumzia kuhusiana na utengenezaji wa mashambulizi, udhaifu wa Simba katika kutengeneza mashambulizi katika kuanzia nyuma kwenda mbele, kwa sababu hapa tulikuwa tunazungumzia udhaifu wa Simba kimbinu, hususan ambao unamjumuisha mwalimu Fadlu Davids na ubora wake katika mbinu.
Rashid alikuwa anazungumzia eneo la kwanza la tactics kwenye kufanya timu itembee wakati wa kujenga mashambulizi. Sasa tuna eneo hilo la build up, kwa maana eneo la chini linahusisha walinzi wote wanne pamoja na namba 6. Alafu namba 6 anapokea kwenye eneo la progressive area, eneo la mwendelezo. Anapokea kwenye hilo eneo na anasogea kwenda kwenye eneo la penetration na creation, eneo ambalo unatengeneza nafasi zone ya 14. Na baadaye mashambulizi hayo au hizo nafasi ambazo zitumike kwenye finishing area, kwa zone ya mwisho kabisa kwenye hizi zoni 4. Nazungumzia zoni 4 kwa tactically, sio zoni za uwanja. Zoni za uwanja ziko 18.
Zoni ziko 18.
Za uwanja kwa maana ya yale maeneo yako 18, lakini zoni za kimbinu zipo zoni 4.
Maeneo za kimbinu.
Kwa hiyo anachokizungumzia Rashid, anazungumzia kwenye zoni ya kwanza. Wakati timu inataka kufanya build up kwa maana ya kujenga mashambulizi, na wakati huo imetoka kwenye possession, kumiliki mpira, umbo lake la kutaka kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, yeye ndo anazungumzia, analiona kuna changamoto. Changamoto ni kwamba haoni muunganiko wa kisequence Kutoka kwenye eneo la mabeki wa kati kwenda kwenye mabeki wa pembeni, kwa sababu ya mpango wa mwalimu kumtumia Zimbwe kama ongezeko la kiungo na Shomari Kapombe kuongeza kama eneo la winga, kwa maana mtu ambaye anafanya kupiga cross kwenye mipira ya mwisho anapita pembeni.
Wa pembeni na Shomari wa pembeni huko.
Sasa anachokisema, wakati Zimbwe anaongezeka kwenye eneo la midfield, timu ikiwa inanyang'anywa mpira kwa sababu anakuja kusaidia eneo la kiungo kuongeza namba ili walinzi wawili wa mwisho wasifikiwe. Challenge ya Simba, au walinzi wa kati wawili wanakuwa wametanuka kwa sababu walienda kufanya cover na balance kwenye maeneo ambayo hawa walinzi wa pembeni wamefanyaje, wameondoka.
Wawili, naam. Wametoka.
So drop ya mlinzi wa kiungo wa kati wa chini, awe ni Kagoma awe ni Ngoma, akija hapa kwenye hili eneo kupokea mipira ambayo inaweza kaanzishwa na Pimpin Kamara au yoyote yule, timu pinzani wakimpress huyo, tafsiri yake ni kwamba huyu anakuwa moja kwa moja anatazamana nani na goalkeeper.
Au Ngoma. Pako wazi.
Hiyo ndio sehemu ya udhaifu ambayo Rashid anaizungumza.
Na hao wakirudi hawawezi kurudi kwa sababu ya kuja kusimama kwenye stand, watarudi kimwili,
Kama kweli hili jambo.
Lakini kwenye positioning huyu ambaye ana press wanakuwa off position.
watakuwa off position.
Sasa timu inapoanzisha hivyo Rashidi, mashambulizi namna hiyo kama ulivyosema, jambo kama linaonekana hivi.
Yeah. Si ndio udhaifu?
Ukikutana na timu ambayo ina press sana, si inakuwa ni hatari zaidi.
Yes. Yaani na ili wakufunge haraka kwenye huo mtego, yani ikitokea ni watu wanataka kukufunga haraka, wajua wanachokifanya, watakachokifanya wao watakuacha muanze, afu wao hawaji.
Yaani wanawacha mwanze mtoke.
Muanze, mtoke. Mkishatoka kuna wawili mtapishana nao, yaani kuna wawili hawatamdisturb mtu yote, wao watakuja lile eneo lile ambao hawa tayari wameonekana kutoka, watakuja watastand. Lakini kwa sababu mpira mnao nyinyi, hamtakuwa na concentrate na hawa wawili ambao wako off the ball, unaelewa?
Na hawa wachezaji wawili ambao wako off the ball, hawana mpira.
Watakuja pale. Alafu kinachotokea wapinzani wao wanakuja wanaubana hivi uwanja. Wakiubana ni wale watu wanne wa mwisho wa kwao, wakiubana hivi, wale wawili wakaongezeka, wakiwanyang'anya eneo hili hapa hivi. Umeelewa? Wale watu wawili ambao wametangulia pale. Umeelewa? Wale watu wawili unajua watachokifanya? Wale watu wawili wakishawanyang'anya, wale mabeki haraka sana watakuja eneo la kati. Watakuwa wameondoka. Hawa walitokiwa kuondoka, hawatakuja kwenye maeneo yao, watakuja eneo la katikati wakiamini kuna watu wawili ambao tulifanyaje?
Tuliwaacha.
Kwa hiyo wanajikuta kwa ngapi pale?
Kwa timu
Wanajikuta watu wanne ambao tayari wanne, na kati ya hawa watu wawili wao hawajadili nao tayari.
Yaani 1v1, 1 against 1.
Kwa hiyo maana wakiwa place, maana hawa wataingia kwenye box kwa nguvu, alafu watakwenda idadi kubwa.
Na
Kwa hiyo ndio utakuja kushangaa, mbona ni 3 against 5 alafu wamefunga watu goli kirahisi?
wamefungwa inakuwaje? Na katika staili hiyo kuna magoli kama Simba wamefungwa katika staili hiyo.
Coastal Union walifungwa kwenye Central Zone
Na okay. Hii 2-2 juzi.
Goli la pili, nakumbuka goli la pili lilofungwa.
walipigwa mua pale.
Wale walikuwa wametoka kwenye yale maeneo. Ule mpira ulivyonyang'anywa, ule mtu alivyo intercept ile pass, hapakuwa na mtu mwingine.